Hali yako mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena tunakutana Simulizi Club katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza. Na hii ni sehemu ya 26 ikiwa ni msimu wa kwanza. Simulizi Club unaweza kutupata katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kwa WhatsApp namba 0743 217523. Bila kusahau mtunzi ni yule yule mwanadanguli wa hizi kazi, Dada Tuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 07 0714443433. Tulipoishia sehemu iliyopita ni pale ambapo mtu alikuwa akigonga hodi. Ni nani huyo? Alikuwa anaparangana kwenda kufungua katika jumba la dhahabu. Yaani nazungumzia nyumbani kwa Madam Rosie. Mlinzi alipoenda kufungua ile geti alikuwa ni Salome. Walibaki wanatazamana kama dakika kadhaa hivi ndio kumkaribisha Salome, ila alitabasamu tu na kuingia, ambapo moja kwa moja alienda ndani na kuwakuta Rose na Patrick wakiwa kwenye majibizano makubwa sana. Alipoingia tu kama kawaida yake aliingilia yale mazungumzo. Wewe mama, ushaambiwa usamehewi. Sasa ya nini kulazimisha msamaha? Hata maandiko yanasema samehe 7 mara 70. Salome alicheka tena kisha akamwambia, hivi leo ndio unatambua kwamba maandiko yamesema hivyo? Je, ulipokuwa unamuua bibi wa watu asiyekuwa na hatia, ulikumbuka maandiko? Eh? Ulipomtumia Ashura ajifanya na udugu na Neema ili azidi kumkandamiza mama na mimi nikiwa mdogo, ulitumia maandiko? Wakati Salome anateseka na maisha na mama yake, wakati baba yake anakula raha, ulitumia maandiko? Na zaidi ya yote, uliwafuga ndani kwenye chumba chako cha siri, ulitumia maandiko? Patrick akashtuka sana kusikia kuwa mkewe kuna watu wanawafuga pia kwenye chumba cha siri. We mwanamke kweli ni shetani yani. Wewe una matendo hata shetani anayeogopa mke wangu. Kwa hiyo kuna watu umewafuga ndani kwako? Salome jamani, usizidi kunikandamiza binti yangu. Nisameheni jamani. Nani akusamee mwanamke shetani kama wewe? Yaani umefanya maovu mengi na hapo umeona hayatoshi, ila ukaongezea la kuwafuga watu kwenye chumba chako. Si ndio? Anafuga watu ndio huyu baba. Hujui tu, ila ndio hivyo. Anafuga watu huyu. Siku ukinijua vizuri utaelewa nimejuaje siri zako na njia zako zote. Sipendi unavyowatesa wale watu. Waachie waendelee na maisha mengine. Kisha Salome akamgeukia Patrick na kumwambia, wasichana wa kazi wote wanapotea kwenye hii nyumba. Alafu anasema kawafukuza, ni muongo. Anawafungia kwenye chumba cha siri. Ikitokea mtu ameumia kwenye nyumba hii, basi asitoke mlangoni, maana akitoka tu anajikuta kwenye chumba cha siri. Huyu mama ni mpumbavu sana, anafanya mambo ya kijinga sana. Watu wa watu wamekonda sababu ya kufungiwa. Ni bora ujue ndugu yako amekufa kuliko kujua ni msukule. Huyu mama ni mbaya sana. Sara na Kurwa walikuwepo mlangoni na walisikia yote ambayo mama yao alikuwa akishutumiwa muda huu. Ana alikuwa getini na mlinzi wao wakati Salome ameenda ndani. Walienda kukaa mlangoni. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa wazi kwenye masikio na kuelewa kirahisi kuwa wote wanaohisi wamepotea, kumbe mama yao amewafungia kwenye chumba cha siri. Ndipo Sara naye alipojua na swala la Omi, akawaza na kufikiria ni jinsi gani Omi alikuwa akiteseka kwenye hiko chumba cha siri. Akajikuta akiingia ndani na kumwambia mama yake, "Mama, tafadhali mfungulie Omi wangu." Sara machozi yalimlengalenga, kwani alielewa mchezo vizuri kabisa kuwa mama yao ni mchawi, tena mchawi haswa, sio wa kuzingiziwa kama wengine. Rosie hakuweza kuvumilia hizi shutuma, akaamua kukimbilia chumbani. Kwa hiyo sebleni alibaki Salome, Patrick pamoja na Sara. Hizi habari za mkewe kuwa na chumba cha siri zilimshtua sana Patrick, kwani aliweza kupata kumbukumbu kuwa kuna rafiki yake aliwahi kupotea kwenye nyumba yake hiyo na kujulikana alipoenda hadi leo hajui, ila hapo akapata jibu kuwa huenda naye amefungiwa kwenye chumba cha siri. Akamwangalia mwanae Salome na kumuuliza, "Wewe umejuaje hizi habari za huyu mwanamke kufungia watu kwenye vyumba vya siri?" "Nilijua toka siku ile ya kwanza nilipokuja kufanya kazi humu." Sara na Patrick walishangaa na kujikuta wakimuuliza kwa pamoja, "Ulipokuja kufanya kazi humu?" "Ndiyo, Ila msinioji zaidi, yani nyie mjue kwamba nilijua. Sasa tutafanyaje ili tuwatoe? Anajua cha kufanya, ila njia yangu ni hatari sana, hatari kwake na kwa familia yake. Ndio maana nataka watoe mwenyewe kwa hiari yake. Wakajikuta akimwangalia Salome na ilionyesha wazi hawamuelewielewi, maana vitu vingine aliongea kama vile ni mtu wa aina nyingine na sio kawaida. Kulwa naye aliingia ndani na kuambia kuwa kasikia kila kitu na anashangazwa na habari hizo za mama yake, kuwa kuna watu wamewaweka msukule. Basi akawa anajadiliana na dada yake pale, ambapo Salome aliomba kutoka na baba yake, ambapo alikubali kuondoka na Salome, halafu akaaga pale nyumbani. Neema alikuwa bado yuko chumbani kwake tangu muda ule walipotoka hospitali hadi anaiona jioni, bado alikuwa yuko ndani kwake. Hadi jioni kikaribia, akapigiwa simu na rafiki yake Mama Pendo na kuanza kuzungumza naye, ambapo Mama Pendo alimkumbusha Neema swala la kumpeleka mwanae Salome kwenye maombi. Usipuuze Neema, mwanao anatakiwa aombewe. Sijapuuzia, nilisafiri ndio maana uliona kimya. Sasa lini utakuwa tayari? Nilimwambia mchungaji wetu. Nitakwambia. Siwezi kusema siku wakati Salome mwenyewe sijaongea naye chochote. Nikiongea naye nitakwambia ni lini. Basi akakubaliana naye pale na kukata simu, kisha akatoka na kuanza kumuita Salome. Ila akaona kimya na kugundua kuwa Salome ameondoka. Aliwakuta tu wale wanaye mapacha wakiandika andika pale. Nyie, dada yenu kaenda? Sijui, ila ametoka. Yaani huyu mtoto ameanza tabia ya kutoka bila kuaga. Ananikera sana. Ni kwa kufanywa maombi kweli huyu? Ikabidi Neema aanze kufanya kazi zake za hapa na pale. Ila hadi anamaliza kupika, kisha wale watoto wake mapacha kwenda kulala, ila Salome alikuwa hajarudi na kushangaa. Salome alikuwa hajarudi na kushangaa kuwa Salome alikuwa anaenda kulala huko huko. Si angalau angemwaga basi. Wakati analalamika hivi akasikia hodi. Alipoenda kufungua alikuwa ni Salome na Patrick, ambapo waliokaribisha vizuri tu. Kisha Salome akamwambia, mimi naenda chumbani kwangu, kwa hiyo endelee na mazungumzo tu. Salome aliondoka, ila Patrick na Neema waliganda tu akiangaliana na hakuna aliyemsemesha mwenzake. Kwani muda huo kila mmoja alijiuliza kuwa nani anastahili kwanza kuongea kati yao. Muda nao ulizidi kwenda, ikabidi Neema ajitoe muhanga na kusikiliza Patrick. Wazo la haraka haraka, Neema alihisi kuwa Patrick ameenda kudai zile pesa alizomleteaga, ndio maana alishindwa kuanza kuongea. Ila Patrick leo alikuwa kama mtu aliyeshikwa na ganzi hivi. Sijui hata niseme nini, ila nisamehe Neema. Nimeshakusamehe siku nyingi mbona? Nifanye nini unisamehe? Wewe, mbona mimi nishakusamehe jamani? Patrick alikuwa kimya tena. Kwa kadri alivyomwangalia Neema, aliona anazidi kuwa mzuri. Alimwona Neema akiwa mrembo zaidi kupitia yule Neema aliyemuoa akiwa na miaka 16. Alijikuta akitamani kumuuliza kuwa mbona urembo ulizidi, ila mdomo ulikuwa mzito. Neema naye alimuona Patrick kazidi ya vile alivyomuoa kipindi cha nyuma. Alimuona Patrick amekuwa sura ya kuvutia hatari. Akajikuta anamwambia, naenda kulala bwana. Neema hakutaka tena kumwangalia Patrick kwani alihisi kumtamani. Ila ile alivyoinuka tu baada ya kumwambia naenda kulala, Patrick naye aliinuka na kufuatana na Neema hadi chumbani. Kwa hakika Neema kuweza kumfukuza Patrick ukizingatia alishakuaga mume wake. Kulipokucha Patrick alikuwa amelala pembezoni mwa Neema, na Neema alijisikia vizuri sana. Walijiona kama vile mapenzi yao ndio wametoka kutongozana jana. Waliamka wakatabasamu, na walipotoka chumbani walimkuta Salome ameshawaandalia kifungua kinywa tayari. Kisha akawakaribisha mezani na kusema, baba, kuanzia leo naomba uhamie hapa. Patrick alicheka tu, ila kicheko cha furaha, kwani alijihisi kama amekuwa mtu mpya kabisa kwa siku hii, na alikubaliana na kila jambo aliloambiwa na Salome. Tukirudi huku nyumbani kwa Madam Rose, yani jumba la dhahabu, Rose aliamshwa na sauti ya mlinzi wake aliyemuomba kwa ajili ya maongezi. Alipotoka alimsalimia, kisha yule mlinzi akamwambia hoja yake yeye kutaka kuondoka. Jamani, kwa nini unataka kufanya hivyo? Mama, sijawahi kukosea heshima hata siku moja.
Ila kwa hili naomba tu nirudi nyumbani. Siwezi kuendelea kuishi humu ndani. Jamani, nimekuzoea ujue Lazaro. Sipendi unavyosema unaondoka. Nitakuongezea mshahara ila usiondoke hapa nyumbani kwangu. Mama, hapana. Acha tu nirudi kwetu. Lazaro, tumetoka mbali sana. Kumbuka wewe ni mtu pekee unayefahamu vitu vingi kuhusu mimi. Nakuomba Lazaro usiondoke. Kumbuka umeanza kukaa kwangu ukiwa kijana mdogo sana. Tafadhali Lazaro, usiondoke jamani. Basi naomba niruhusu niende nikasalimie tu. Alafu baada ya wiki nitarudi. Kuhusu hilo ikabidi Madam Rose akubali. Ila wazo la yule mlinzi ilikuwa ni kuondoka tu, basi harudi tena. Basi Rose akampa mlinzi wake hela baadhi na kuagana naye. Mlinzi alibeba kila kilicho chake kwani lengo lake lilikuwa ni kuondoka na hatorudi tena kwenye hiyo nyumba. Na kweli aliondoka eneo hilo na kwenda kupanda basi la kwenda kwao. Ila alipofika tu stendi ya kwao kushuka kwenye lile basi, alijikuta yuko ndani kwenye nyumba ya Rose, huku mizigo yake ikiwa pembeni. Alishangaa sana na kupatwa kama na sintofahamu hivi, maana ni kitu cha ajabu kwake. Ukizingatia alipanda gari la kwenda kwao na ghafla alijikuta tena yuko nyumbani kwa Rose. Kwa hiyo alikuwa akishangaa shangaa tu pale huku mizigo yake ikiwa pembeni. Salome alienda pale getini na kumshangaa pia. Halafu alimuuliza, "Vipi na mizigo?" Yaani sielewelewi kabisa. Nilikuwa nishaondoka kwenye hii nyumba. Nishafika hadi stendi ya kwetu. Cha ajabu nimerudishwa tena hapa hapa. Nani kakurudisha sasa? Sijui ni nani, ila mimi mwenyewe nakumbuka kuwa mara ya mwisho mimi niliondoka hapa na niliaga vizuri tu. Nilikuwa stendi ya kwetu, nashangaa nimerudi tena hapa. Kwanza saa hizi saa ngapi? Saa 9, kwani vipi? Haya ni mambo ya ajabu sana. Kutoka hapa hadi kufika kwetu ni masaa 7. Ni kweli. Hapa nimetoka saa 2 asubuhi ila nimerudishwa kwa sekunde jamani, eh? Kweli? Hii si haki. Hata kijijini kwetu sikufika. Nilifika tu mkoani. Hili swala sio haki kabisa. Sana nikakufanyia hivyo. Sijui, ila mimi natamani nifike kwetu jamani. Nimechoka mimi na maajabu ya humu ndani. Unatakiwa tu uwe mtulivu. Wewe utulie na usifikiri kila anayerudishwa hapa ni mchawi. Je, wewe ni nani? Akakumbuka jana yake aliwaambia watu wote wa humu ndani ni wachawi, sababu walikuwa wanawaona wakitoka alafu waone wa kuingia. Ila leo jambo hilo lilikuwa limetokea kwake yeye. Akaona kwa staili hii ni ngumu kwake kuondoka. Ila hapo hapo alipata wazo la kuwasiliana kwao ili awaeleze kuhusu tatizo hilo, maana limekuwa kubwa sana upande wake. Rose baada ya mlinzi wake kuondoka asubuhi ya siku hiyo, na yeye alifanya safari ya kumtafuta mganga wake aliyemfikiria kichwani. Alimtafuta sana bila mafanikio. Ila njiani akakutana na rafiki yake wa muda mrefu sana ambaye aliwahi kumshauri kuhusu swala la waganga. Kwa hiyo alikutana naye na alifurahia sana na kuanza kumshirikisha kuhusu swala lake linalomsumbua kichwa. Basi mwezi uliopita mwanzo nilipatwa na majanga hayo balaa. Yaani kuna vitu vilinichanganya kichwa. Ila huyo kijana ni matata kwanza. Kijana huyo haogopi kitu yani. Hakuna takataka yoyote inayomshinda. Huyo kijana ni kimbilio la watu wengi sana, wanaotafuta watoto, wanaotafuta mali, yani kila kitu, na uhakika huyo kijana hawezi kushindwa. Hawa waganga wako wamechoka, alafu waoga. Huyo atakuwa mzuri kweli. Nilijaribu kumtafuta hata yule wa mwanzo aliwahi kunipa dawa ya kufikia kwangu, ila sijampata. Unadhani wewe utampata kirahisi hivyo? Yule hakuwa mganga, ni jini lile, na anapatikana kwa waganga wanaojiweza tu. Yule mganga tulienda kipindi kile alikuwa anajiweza, ndio maana ikawa rahisi kukutana na yule wa dawa. Ingawa masharti ni mengi umeyavuruga, ila yule ndio kiboko. Naomba nipeleke ndugu yangu, nipo tayari kutoa kitu chochote kile ili niepukane na hii aibu, eh? Maana kwangu ni aibu na fedhea. Basi urafiki wa Rose akajitolea kumpeleka Rose, kwa vile alimuomba ampeleke siku hiyo hiyo, akajitolea kufanya hivyo, ingawa ni mbali sana hiyo sehemu. Tuachane na huko akina Madam Rose, twende kwa upande wa nyumbani kwa Neema. Patrick hakujisikia kuondoka kabisa nyumbani kwa Neema. Na alichofanya Salome ni kwenda kumchukulia Patrick nguo zake zote na kufanya furaha zaidi kurudi kwa Neema. Alimwomba Neema asimfukuze eneo hilo, kwani Alizidi kufunguka mawazo na kuhusu mali zake, nyumba zake ambazo zingine alikuwa hata haendi kuzitembelea. Kwa vile alizisahau, ila Neema akawa kama anamkumbusha. Kwa hiyo alikuwa alifurahi sana kumalizia muda wake kwa Neema. Na pia watoto wale mapacha wa Neema alivyowaona. Na pia watoto wale mapacha wa Neema aliwaona, ila aliogopa kuuliza kwa wale watoto ni wa nani. Ila alijikaza na kuuliza, "Samahani Neema, hawa watoto wengine baba yao yuko wapi?" Neema akacheka kisha akamwambia, "Baba yao ni wewe." "Ni mimi? Kivipi?" "Najua huwezi kukumbuka au kujua hii kitu. Niliweka siri. Niliweka siri siku zote maisha yangu. Niambie kivipi?" Basi ilibidi Neema aanze kumwelezea Patrick ilivyokuwa. Kuna kipindi nilikuwa nauza baa, ulikuja kunywa, sijui ulikuwa na mawazo gani, ila ulikunywa sana hadi ukalewa. Ikawa kila mwanamke anayepita mbele yako unamshika. Ikabidi nidanganye kuwa umenihitaji mimi na kwenda na mimi chumbani. Ila kwa nguvu ya pombe uling'ang'aniza kulala na mimi. Na kwa vile nilikuwa bado nakupenda, sikuweza kukataa, nililala na wewe. Ila usiku wake niliondoka na kukuacha umelala fofofo. Ulipokucha uliondoka, alafu mimi niliacha kazi kwenye ile baa. Sikuwahi kumwambia mtu yeyote kilichotokea baina yangu mimi na wewe. Na baada ya mwezi nilijigundua kuwa na ujauzito. Hapo ndipo nilipoamua kufanya siri hadi nimejifungua. Ilikuwa ni siri yangu, hata ndugu yangu ile Ashura sikuwahi kumwambia chochote. Ingawa sasa nimegundua kuwa hakuwa ndugu yangu. Yaani kama hakuwa ndugu yangu, alikuwa na mpango gani kwangu? Ni siri yake kwa kweli. Ila hakuwahi kujua kuwa watoto wangu ni wanani, sababu mara zote aliniuliza, nilimwambia kuwa nilibakwa. Patrick alishangaa sana hii habari na kujaribu kuvuta kumbukumbu ya siku aliolewa sana. Alikumbuka tu kuna siku alilewa kweli kweli, ila hakukumbuka ni kitu gani alikifanya. Na hiyo siku niliolewa sana ndio siku iliyobadilisha maisha yangu kabisa. Maana tangu siku hiyo niliporudi nyumbani ndio nikafanywa kama ndondocha yani. Sikuwa na uwezo wa kwenda sehemu yoyote ile bila ruhusa ya Rose. Yaani kipindi hiko ndio mateso yalizidi kwangu maradufu. Pole sana. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa kuhusu hao watoto. Yaani ni wanao kabisa. Kwa kweli nimeteseka sana mimi. Siku ile ilipelekea kunywa sana pombe baada ya kumuona mke wangu ananiwekea dawa kwa macho yangu. Mimi sio mlevi kiasi kile. Ila siku ile nilielewa sababu ya mawazo. Ila kitendo cha kurudi nyumbani ndio nikawa ndondocha kabisa. Yaani hakuna kitu nilichokuwa nafanya kwa akili yangu. Patrick aliomba aitwe watoto wake ili awaangalie kwa karibu, maana hakuamini amini kuwa alikuwa na watoto wakubwa vile, watoto wengi watatu, tena wengine mapacha. Maana alijua kuhusu Salome tu, ila hakujua kama ana watoto wengine. Neema aliwaita watoto wake, naye Patrick aliwakumbatia kwa furaha. Hata wale watoto walibaki kushangaa tu, kwani hawakutegemea huyo mtu kuwafurahia kiasi kile, tena akiwaita wanangu. Walikuwa wakishangaa shangaa tu, ikabidi Neema awaambie, baba yenu huyo. Na wao wakashangaa na kufurahi, maana hawakufikiria kutambulishwa baba, kwani siku zote walipokuwa wakiuliza kuhusu baba yao, Neema alikuwa akiwapokea sana. Patrick akazidi kupata uchungu dhidi ya Rose na mali zake zote. Ilimuuma sana na kumfanya sasa awaze namna ya kurudisha mali zake kwenye mikono yake ili watoto wake na yeye wafaidi. Je, unajua atatumia mbinu gani? Atafanya nini Patrick ili Rose arudishe mali zake zote? Basi usisite kuungana nami katika sehemu inayofuata. Ulikuwa nami Leila Timboya hapa hapa Simulizi Club, utapata mwendelezo. Unaweza kushare na sisi, kualika rafiki zako, ndugu zako, kucomment hapo na kulike. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel zetu. Unaweza kutupata katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club, Facebook, Instagram, Twitter na WhatsApp. Unaweza kutupata kwa nambari 0743 217 523. Basi unaweza kutuma message hapo, unganishwa kwenye group zetu za Simulizi Club kama mwanafamilia mwenzetu wa Simulizi Club. Karibu sana.